Sababu hata watembea kwa miguu wanashindwa kupita hapa kwa miguu.
Wanashika.
Kwa hiyo weka kambi hapa ili tupate ufumbuzi wa muda mfupi, hawa wananchi watembee hata kwa miguu.
Sawa,
Unaona wanachota maji pale, lakini hapa hawezi kupita, ni shida.
hawezi.
Tupate ufumbuzi wa muda mfupi wakati tunaendelea na mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba hata na magari yanapita hapa ndani ya muda ambao sio mrefu sana.
Sawa. Sawa.
Hapa ni hatari sana.
Sawa.
Mawasiliano yamekatika kabisa, hata kama tunaweza kurekebisha kule nani kule Muze na maeneo mengine ambayo tumepita Lwanji huko, lakini kama hapa hapatashughulikiwa bado bonde la Ziwa Rukwa limekusha katika kimawasiliano kabisa, kwa sababu magari yanayotokea Mbeya kule Songwe kupitia daraja letu la Kilyamatundu pale hawawezi kufika Muze mpaka huko Katavi kama hapa hapatakuwa pameshughulikiwa. Kwa hiyo weka nguvu kubwa sana meneja wa TANROADS hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata usafiri wao wa kawaida ndani ya muda mfupi.
Sawa.
Serikali yenu muwe na imani nayo, tuko makini na tuko karibu na tunachukua hatua. Mvua zimekuwa ni nyingi sana mwaka huu na zimetupa madhara makubwa na zinaendelea kutoa madhara makubwa. Ukianzia kwenye radi, radi zimekuwa kali, zimeua watu, lakini pia mafuriko haya yametugharimu maisha ya watu. Wilaya ya Kalambo kule kuna mama mjamzito na mtoto wake walibebwa na mafuriko ya mto Kalambo. Pia kule wilaya Nkasi kuna maafa pia yametokea, na jana saa 9:30 kuna mtoto wa darasa la 4 amebebwa na maji saa 9:30 akitokea shuleni. Binti wa kike wa miaka 14 amepotea na haya mafuriko. Lakini na miundombinu mbalimbali imeharibika ya barabara. Hata hapa Muze mmeona wenyewe imepata adha hapa, hata kuvuka kwa miguu hapa imekuwa ni shida, magari hayavuki hapa kwa sababu hii daraja hapa ni muhimu sana, inatuunganisha sisi na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ukitoka hapa unaenda mpaka Majimoto mpaka Kibaoni, alafu unaenda Mpanda, na hali kadhalika wale wa kule wanapita, huwezi kwenda Kilyamatundu huko mpaka Momba huko pamoja na kule Mlowo mpaka Mbeya kwa njia hii. Kama hapa pamekwisha katika namna hii, magari hayapiti. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, hasa kina mama na watoto, mnapoona mvua zimekuwa nyingi, maji yanaweza yakajaa wakati wowote, jihadharini, msipite. Acheni maji yapungue alafu mpite, lakini msiwe wabishi. Ukiwa mbishi utabebwa na mafuriko, hasa watoto wadogo. Hawa hawaelewi kitu, anadhani maji kama hivi, anaona kama yametulia, anasema mimi nitapita. Kwa hiyo waambieni watoto nyumbani wachukue tahadhari. Ukiona kuna mvua, kuna mafuriko, watoto wasiende kwenye shughuli zao, mwazuie kuokoa maisha yao. Hali hii sio ya kudumu, ni ya muda tu, alafu maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo chukueni tahadhari. Na hapa kwenye hili daraja wekeni alama hapa. Mheshimiwa DC nasimamia, weke alama hapa, mawe haya yakae hapa hivi yazuie, kwa maana hapa watoto hata wanaweza wakaingia kule hata hizo baskeli, pikipiki zile zinaweza huku kumekushaliwa kabisa huku chini huku. Kwa hiyo chukueni tahadhari hiyo, vinginevyo tutajikuta kwamba tumekushabebwa. Hapa ni sehemu moja hapo tu Muze. Tunaenda pia hapo Mfinga, tunaambiwa barabara imekatwa pia. Kwa hiyo TANROADS wanachukua hatua za dharura ili kuweza kurejesha haya mawasiliano ya barabara. Kwa hiyo muwe na amani, ila mchukue tahadhari ili msiweze kubebwa na haya mafuriko. Asanteni.